Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuwasili Washington, Marekani leo Jumatano. Hii itakuwa ni ziara ya kwanza ya Zelensky nje ya nchi yake tangu Urusi ilipoivamia Februari 24. Ikulu ya Rais Joe Biden imesema ziara hiyo inakusudia kuwasilisha ujumbe kwa Urusi kwamba nchi za Magharibi zimeungana na Ukraine. John Juma na mengi zaidi.
Taarifa kutoka ikulu ya White House imesema Rais Joe Biden anatarajia kumlaki Rais Volodymyr Zelensky, kisha baadaye Zelensky atalihutubia bunge la Marekani, ikiwa ni hali ya kuonyesha mshikamano imara na Ukraine. Rais Zelensky pia alithibitisha ziara hiyo yake kupitia ukurasa wake wa Twitter. Aliandika kwamba yuko njiani kuelekea Marekani kuimarisha uthabiti na uwezo wa ulinzi wa Ukraine na kwamba mazungumzo kati yake na Biden yatajumuisha pia ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. White House imesema kwamba wakati wa ziara hiyo, Rais Biden atatangaza msaada mpya wa silaha kwa Ukraine kuisaidia kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi. Mapema siku ya Jumatano, afisa mmoja wa ngazi ya juu katika utawala wa Biden alisema msaada huo unakadiriwa kugharimu dola bilioni 2. Kulingana na afisa huyo, msaada huo utajumuisha mfumo wa ulinzi aina ya Patriot. Amesema mfumo huo ni muhimu sana katika ulinzi wa miundombinu au mali ya Ukraine na watu wake dhidi ya mashambulizi ya kikatili yanayofanywa na Urusi kulenga miundombinu muhimu ndani ya Ukraine. Afisa huyo ameongeza kuwa Marekani itatoa mafunzo kwa vikosi vya Ukraine kuhusu namna ya kutumia zana hizo. Mfumo wa Patriot unaweza kuweka ulinzi dhidi ya mashambulizi ya ndege angani, dhidi ya makombora, dhidi ya ndege zinazoendeshwa bila marubani au hata roketi zinazofyatuliwa kutoka mbali. Wiki iliyopita, Urusi iliionya Marekani dhidi ya kuipa Ukraine mfumo wa Patriot. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, alisema kama ilivyo zana nyingine nzito zinazopewa Ukraine, mfumo huo pia utalengwa kushambuliwa. Tayari Marekani ilishaipa Ukraine makombora aina ya HIMARS na vile vile mifumo ya ulinzi wa ardhini NASAMS dhidi ya roketi, miongoni mwa zana nyingine. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari 24, Rais Zelensky hajawahi kuondoka nchini mwake. Badala yake amekuwa akihudhuria mikutano mbalimbali ya kilele kwa njia ya video na vile vile mawasiliano kwa njia ya simu kati yake na viongozi wenzake wa mataifa mengine. Katika tukio tofauti, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amefanya ziara nchini China na kufanya mazungumzo na Rais Xi Jinping na kusema miongoni mwa yale waliozungumzia ni mgogoro wa Ukraine. Ameongeza kuwa walijadiliana vile vile kuhusu ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na China, lakini hakutoa maelezo zaidi.